Kiuhalisia ni kwamba mi Dr. Manguruwe nilikuja leo kuangalia mtanange la kati ya Simba Sports Club ambao ni chama langu, lakini pia dhidi ya Dodoma Jiji. Kiuhalisia leo sababu kubwa ya kuja hapa uwanjani ilikuwa ili niweze kutoa zawadi ambayo nilikuwa nimeahidi ya shilingi milioni 1 kuipatia timu ya Simba ili kusudi wachezaji waendelee kupata morali kwamba kuna wadau au kuna mdau ambaye anaitwa Dr. Manguruwe, mfugaji wa nguruwe mkubwa kuliko wote duniani ambaye yuko Dodoma, waweze kucheza mpira kwa nguvu au waweze kupata ari kubwa, kwa sababu nimeona mara kwa mara nikitoa ahadi ya kuwapatia nguruwe 10 au zaidi na zaidi, mara nyingi nimeona wamekuwa wavivu au wamekuwa wanalegalega kuja kuwachukua. Kwa hiyo nilikuwa nimeahidi shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuwapatia ili kusudi waweze kupata morali zaidi na wajue kwamba Dodoma kuna wadau. Hata hivyo hii hela nilikuja nayo kabisa hapa. Bahati mbaya rafiki yangu Ahmed Ali nimeona nilipotaka nimpatie na nimpa taarifa tangu jana, na akawa ameniambia kwamba baada tu ya mtanange nitampatia hiyo zawadi Ahmed Ali, lakini pia akiwepo na timu nzima ya Simba. Lakini bahati mbaya sijajua sababu ni nini, maybe amechoka sana, sijajua, lakini ameondoka ghafla. Wakati huo alikuwa ameniambia nisubirie kwa ajili ya kutoa zawadi ambayo ni hamasa kwa ajili ya timu ya Simba. Labda tu niseme kwamba mimi ni mpenzi wa Simba, mimi ni mtu ambaye naipenda sana, sana timu ya Simba, na ni Simba kindakindaki au ni Simba dam dam. Mimi huwa sioni shida kuwapatia mashabiki, hasa hasa mashabiki wa kike ambao najua wadada wengi wakiwemo kwenye uwanja, zile sauti zinapotoka kwa wingi za kushangilia wachezaji huwa wanapata morali sana wa kucheza na kufunga magoli mengi. Sasa leo pia niliweza kutoa tiketi za VIP kwa wadada wengi sana ili waweze kushangilia, na ndio maana umesikia sauti nyingi sana za wadada hapa Jamhuri Stadium. Wengi nilikuwa ni mimi nimechangia kuwapatia tiketi ili waweze kupata hamasa zaidi. Niseme tu kwamba mimi Dr. Manguruwe sitachoka kutoa ahadi, lakini pia na kusapoti timu ya Simba muda wote ikiwa inacheza. Hata hivyo niseme kwamba timu ya Simba mwaka huu tunaenda vizuri sana, kwa sababu naona kila sehemu tunawachapa tu, tunawachapa tu. Niseme tu kwamba maybe kwa timu za ndani nadhani Simba tunaonea timu zingine za ndani. Si sahihi nadhani kama golikipa Moussa Camara kudaka kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, kwa sababu Moussa Camara ni mtu ambaye tuko naye, ambaye mimi namuita golikipa di Africa, ambaye nilimpa zawadi ya shilingi 500,000 pale Dar es Salaam wiki moja na nusu ambayo imepita. Kwa hiyo ni kwamba timu ya Simba imekuwa juu sana, imenipa morali sana, na muda mwingi nashangilia mpaka najikuta sauti inakwama.
Dokta, tumeona Simba safari hii na vijana wengi na wote ni wa moto. Kwa nyinyi mashabiki wa Simba sasa kuelekea msimu huu unaona ubingwa upo, lakini kuelekea mashindano ya kimataifa ambayo Simba anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, unaona Simba akija na ndoo ya ubingwa?
Niseme kwamba kwa ndani tulishashinda tayari. Kwa ndani tulishashinda tayari. Kwa kombe ya shirikisho hapo naweza sema kwamba pamoja kwamba tumewapiga hao akina Al Ahli Tripoli, tumewachapa magoli kama ulivyoona matatu hayo. Kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana, lakini kuna timu ambazo huko mbeleni naona kama tutaenda Hatutafanya vizuri sana, lakini naona kufika nusu fainali probability ya kufika ni kubwa sana, ila kwa timu za ndani hizi nadhani wote sio size yetu. Niseme kwamba Dr. Manguruwe nimeverify timu ya Simba kwamba kwa timu za ndani sio size zetu, sio size yetu. Asante sana.